Mũthenya nĩ ũyũ ndĩramwĩraga, nĩ ũyũ mũthenya nĩ ũyũ. Yes, ũyũ nĩguo mũthenya ũrĩa tũratũrĩte twetereire, mũthenya ũrĩa Sandra aratuĩka gũtũrehera ageni ake matongoretio nĩ Brian, the sweetheart of her life. Twetereire tuone mũthenya mũgemu, kwĩna irio, rwĩmbo nĩ tũkũina na maũndũ maingĩ nĩ makũhanĩka. Karibuni sana.
So bright, you surround me with your love, make my heart ignite. Where my strength is fading low, you restore me, overflow. You are constant, Every heartbeat speaks of you.
you are true.
Oluwa,
you are my light, you hold my night.
you guide my day, Grace like a river flowing deep, your mighty power covers me. Oluwa,
you are my song, I stay strong.
with you beside me, No fear can stay where you belong. Oluwa, forever you reign strong. Oluwa, Oluwa, you lift me up when the world pulls me down. Your presence breaks every chain, turns my life around. Every trial, every tear, you turn it into peace. You remind me who I am and who I'm meant to be. You calm the waters when they rise. You speak in storms, apologize. You are the hope that never fades, the miracle in every day. Oluwa,
Oluwa,
you move the mountains with your word. Your voice is life, your truth is heard. Oh, Oluwa, your grace is wide, your love unearned. Oluwa,
you are my light, you hold my night.
you guide my day, Grace like a river flowing deep, your mighty power covers me. Oluwa.
Hodi gũtirĩ. Hodi gũtirĩ. Hodi gũtirĩ. Hodi gũtirĩ. Ciũke ikĩhũraga honi na tũtiraigua honi gũtihũre honi na mwana egoro ĩ awe ikĩhũraga honi na mwakĩigua honi ĩrĩa nene ĩ wende nĩicoke thutha kũĩ irio nĩ ihorire ĩ tũrokire tene ĩ tũkĩmũharĩrie ĩ wende. Irio nĩ ihorire ĩ tũrokire tene ĩ tũkĩmũharĩrie ĩ wende. Hodi gũtirĩ kwa nyina wa Nduta ĩ hodi gũtirĩ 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 hodi gũtirĩ. Tũrenda cabi nyanya no mwene kanyanya ndũkĩarie tũtirĩ na mbara ĩ tũgĩtume ndũgũ ĩ twende tũrenda ya roko ĩ twende tũrenda cabi cabi ĩkanyanya no mwene tũtirĩ na mbara ĩ tũgĩtume ndũgũ ĩ twende. Safi. Na nĩikĩhorire ĩ kĩbiriti kĩhũre na nĩikĩhorire ĩ nĩũracereirwo ĩ twende. Wakinya mũciĩ wero Tumia twaũre twaũre kwaũrwo kwaũrwo ĩ ũgĩingĩra na matwaũrwo ĩ twacokia ngatho kwaũrwo ĩ karibuni sana kwaũrwo ĩ kwaũrwo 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 ĩ ithe.
Wathomithirie. Ningĩ ngiuga ndingĩgũcinũra na karũrĩmĩ o karĩa wabundithagia kwaria. Ũngĩrakara wende tũrũe, nĩ ndaugire ndingĩgũikia guoko tuoko tũtũ no tũrĩa wacocoraga ũtukũ. Ũngĩrakara wende tũrũe, nĩ ndaugire ndingĩgũikia guoko tuoko tũtũ no tũrĩa wacocoraga ũtukũ.
Kongo, Kongo mutiari. Kongo, Kongo mutiari. Kongo, kuhunyoka gwaku kwakire maguta.
Ndirikanaga rĩrĩa ndarĩ mũnini ndeĩraga andũ anene o matihũtaga. Twatua kũrĩa gwatwĩroragĩra twahũna ũgakena nowe ũkarara ũhũtiĩ. Ndeĩraga nĩ gũtuma wendete tũtĩ tũkuhĩ na tũburana na tũkuo twa iraka tũrĩa wandumagĩra. Ndeĩraga nĩ gũtuma wendete tũtĩ tũkuhĩ na tũburana na tũkuo twa iraka tũrĩa wandumagĩra.
Kongo, Kongo mutiari. Kongo, Kongo mutiari. Kongo, kuhunyoka gwaku kwakire maguta.
Kĩrĩa na ngĩnyua nama nĩ njũĩ
Nĩkũhunyũka gwaku kwakire maguta.
Kwendeka kũrĩa arata manyenda
Nĩkũhunyũka gwaku kwakire maguta.
Nakĩo kĩrũgamo gĩkĩ ndĩ nakĩo
Nĩkũhunyũka gwaku kwakire maguta.
Mathĩna marĩa wanagerera
Nĩkũhunyũka gwaku kwakire maguta.
Gathomo karĩa wathomithirie
Nĩkũhunyũka gwaku kwakire maguta. Kongo, Kongo mutiari. Kongo, Kongo mutiari. Kongo, kuhunyoka gwaku kwakire maguta. Kongo, Kongo mutiari. Kongo, Kongo mutiari. Kongo, kuhunyoka gwaku kwakire maguta. Kongo, Kongo mutiari. Kongo, Kongo mutiari. Kongo, kuhunyoka gwaku kwakire maguta.
Nĩwonaga ndingĩaria gĩthũngũ nĩguo ngũtice nakĩo nĩwe wathomithirie. Ningĩ ngiuga ndingĩgũcinũra na karũrĩmĩ o karĩa wabundithagia kwaria. Ũngĩrakara wende tũrũe, nĩ ndaugire ndingĩgũikia guoko tuoko tũtũ no.
Maheane mũirĩtu na maraigua mũirĩtu nĩ aheanirwo na matioririo atĩ aratwarwo kanitha-inĩ maretwo ũhiki. Nĩguo nĩ akĩhakwo tũmaguta. Thayũ. No iganĩra. Simama hapa. Camera.
Asante. Huyu ndiye amefanya tukae hapa sisi wazee na wamama. Kaa hapo vijana tutaongea. Serikali hapa. Wameleta mali. Wameletea wazee mali, wameletea soda, wameletea wamama hizo mali zote. So yangu ni kuuliza, tumekula nyama, tumekula kila kitu hapa na tumefurahi na bado tunaendelea kukula. Kwa sema next time tutabadilisha. Unaona wamama wanajiangalia hatuwasikie baridi. Sisi tunaletewa kitu ya kutuharibu. Naongea na mtaleta majacket. Mtu wazee, tutaita majacket. Mimi nataka kuuliza swali moja on behalf of that. Au tunataka kula imani. Naomba tu useme tu. Kuna wakati mmoja utakuja hapa kutuambia tapikeni hiyo pombe, hiyo chakula mmekula.
Kwamba nataka kurudi kwetu. Kabla tumetumia hizi, tuwapatie tu waende nazo. Sisi tunaenda kununua zetu. Kuna wakati mmoja utakuja mahali kutuambia ama waambie dad, ita wazee wapeleke mahali kwa hao wazee.
Warudishe.
Mahali kwa hao mama. Kuna wakati sema sema. Kwa hiyo mahali tukule na tuku. So ndutano kwihoya na timihitwa ndakwĩtia ndĩ na ũhoti wa kũhota gũkwĩtithia no nĩ kanua gaku ka karia ithuĩ tũrahoera thayũ kwa hiyo boma na mshikane na muendelee.
Kaharia.
Na najua saa ile mlienda kanisa mlibarikiwa, sijui mko namba ngapi. Msisimame, wekeni gia namba 2, namba 3, namba 4. Msiogope watu.
Tunaongelesha wote wawili.
Ni ukweli. Msiende hapo msemange ati ni nini, ati kuna uchumi. Mungu ndio. Mimi nikiambiwa nirudi hapa nitaenda namba 8. Sasa nyinyi msimame hapo. Sogeni kabisa kabisa kabisa. Wachani na watu. So ithia tuta. Yaani vijana ni watoto wako sasa. Kuna mtoto na kana kwa mtoto hapa.
Hakuna mtoto na mtoto.
Au menya ni ciana cia kucha. Ciere they are equal. Hakuna kutuambianga ati huyu ndio ati kuna Nduta na kuna Brian. Kuna kitu kama hiyo. Wewe ndio unaongea huyu ako haki ya kukaa hapo. Ule hataki kulala hapa ni huyu. Huyu tutamtoa nje mara moja. Huyu hatuwezi kubali alale hapa. Huyu ndio mume mko na udhoni na yeye, lakini huyu ni mtoto ya huyu. And they have equal opportunities. Ningeomba tu kusema maneno mawili on behalf of hao watoto na wabariki, alafu tuingie pande ya mama aongee kidogo, alafu turudi pande hiyo nyingine. Tuta.
Mama Nduta, karibia. Karibu simame pamoja na Sawa Nduta.
Sitasema neno katika Biblia kwa sababu sisi wazazi tumepatiwa baraka ya kubariki watoto wetu, kwa sababu tumeambiwa katika neno ni mifupa ya mifupa yetu, ni nyama ya nyama zetu, ni damu ya damu zetu. So ile neno naweza nena ni kunena, naye Mungu anaitimiza, na tunajua Mungu atawafanyia makubwa. Ati sahi wameanza mwanzo wa ndoa yao, walikuwa wameshikanishwa ya kanisa, sahi wameshikanishwa hii ya traditional, na zote zinakuwaga zikiwa kitu moja katika Mungu. So mimi nawabariki, Mungu awainue, awafungulie njia, kĩrĩa gĩothe marĩbataraga thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wao, Ngai atũre amarathimĩte na atuĩke amaramĩrie mĩhaka, na kũrĩa guothe marĩkinyũkagia Ngai atuĩke wa kũmahingũrĩra njĩra, na mĩtego yothe ngoma angĩtuĩka wa kũmategera akamategũrĩra na akamaiga rungu wa magũrũ-inĩ mao, na gũtirĩ hĩndĩ mĩtego yothe ya ngoma ĩkarũgama gatagatĩ-inĩ kĩao kuma rũciaro rũrũ nginya generation yothe ĩgoka yumĩte magũrũ-inĩ mao.
Amen. Amen. Amen.
Na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũhingia na ndamarathimithia mbere-inĩ ya Ngai, nĩ kũmenya Ngai nĩ atũiguaga na atwĩrĩte atĩ tũngĩmwĩra kiugo kĩmwe tu nake nĩ okaga agakĩhingia. Na njũĩ Ngai nĩ ekũmarathima na nĩ na rũciaro rwao ruothe, na Ngai amarathime.
Amen.
Mungu atazidi kutuongoza vile ametuongoza mpaka leo, na tutaconnect mpaka ifike 100%. Bwana apewe sifa.
Amen.
Asanteni sana.
Asante sana sana.
Mama mtoto.
Niko hapa. Ona nĩ kwamba kũgeithania.
Yeah.
Endelea, salimiana.
Ona ndineka introduction. Na mũgĩkũyũ augaga ngari ĩtarĩ namba nĩ yaũ?
Ya thief.
Ĩyo ni ya mwizi.
Ya thief.
Ah, kuisha Kasongo pia pana Kasongo. Niĩ njĩtagwo Mwĩhaki wa Kĩgotho na Kisambo. Na nĩ niĩ nyina wa ciana ici. Na nĩ tũtwaranĩte karũgendo karaihu na karũgendo kega ga thayũ. Ngai agatũmũrĩkĩra na gũciara mahatha ti kaũndũ ke raithi, nĩ ũndũ ũrĩ hinya, no nĩ ũndũ wa Ngai nĩ amũhotithagia na mũgathiĩ rũgendo. Ũrĩa ngwenda kuga igũrũ rĩanyu ciana ciakwa, nĩ Ngai amũrathime, Ngai wa muoyo. Niĩ ndingĩhota kũmũrathima ta ũrĩa Ngai angĩmũrathima. Gũthiĩ kwanyu na mũgĩcoka, makinya manyu Ngai akamarathimaga. Indo cia gũkũ thĩ amwaramĩrie mĩhaka, na Ngai amuongerere twana tũngĩ.
Gũciara ihĩĩ mũciari irĩtu, kĩu nĩkĩo kĩrathimo kĩrĩa kĩnene nĩguo nyũmba ĩno itũ yaragame. Amen.
Asante sana.
The Lord build the house, thy labor in vain that build it. Except the Lord keep the city, the watchman worketh but in vain. Bwana asifiwe. Najua sisi wote tuko hapa, kila mtu ako na jambo aliyo nalo. Kila mtu aliye hapa ako na nyumba, wengine wetu wamama, wazee tuko hapa, wengi tuko na nyumba, wengi tuko na ndoa, wengi vijana wetu wanangoja kuwa katika nafasi kama hivyo. Lakini tunafaa kuwa watu wa kuelewa na kutambua ya kwamba jambo lolote tunalolihitaji katika maisha yetu, Bwana asiposimama katika mwanya wa lile jambo, mambo haya yote tunafikiria yanaweza kuleta bidii katika maisha yetu, yote inasimama katika ubure. Bwana asifiwe. Ni kwa imani sisi tunasimamisha nyumba, ni kwa imani sisi tunasimamisha ndoa, ni kwa imani sisi tunajenga mji, ni kwa imani. Bwana asifiwe. Na nikisema ni kwa imani, na Bwana anasema asipojenga, asipojenga ye mwenyewe. Kwa imani nasema namna gani? Na nena tusipoamini neno la Bwana, ndio tumpe nafasi ya kujenga ile nyumba, ya kusimamisha ile nyumba, ya kutenda kazi, kwa sababu hakuna mwanadamu awezaye kuijenga nyumba yake. Hakuna mwanadamu awezaye kulinda watoto wake, wala kulinda mume wake, wala kulinda mke wake. Hakuna hata mmoja. Na watu wasidanganyike ya kwamba ati kuna jambo kama hilo linaweza kuja katika maisha yetu. Ya, unaweza kufikiria ya kwamba mume anakupenda, mke anakupenda, lakini haujui moyo wake, kwa sababu moyo wa mwanadamu haujulikani na mtu yeyote yule. Hata yeye mwenyewe hajijui na hajielewi. Na hiyo ni neno katika kitabu ya Isaya. Bwana asifiwe. Hakuna mtu ajuae moyo wake. Moyo wa mwanadamu wajulikana na Bwana. Unaweza fikiria uko na uwezo wala uko na mamlaka ya kuweza kutenda, lakini naye Mungu akisimama katika jambo ni lazima akuonyeshe akili hiyo hauna. Mimi ndio niko na akili, mimi ndio niko na uwezo wa kufanya mambo haya yote iweze kutimia. Jioni ya leo tukiwa hapa ni kwa sababu ya nyumba ya our sister Sandra, bwanake anaitwa Brian, ya? Ya Brian, nyumba ya Brian. Tuweze kujua na kuelewa ya kwamba haiwezekani Brian aweze kuisimamisha ile nyumba. Hata wakati tunaambiwa uko na uwezo, na kuambia mtu wa Mungu, kama hauambiwi uwezo ule watoka wapi, ni kazi bure, hakuna jambo unaweza. Na ndio mnaona siku ya leo watu wengi, ndoa nyingi zinakuwa zinafilisika. Watu wengi wamechoka ni kwa sababu ya ndoa. Watu wengi wamechoka ni kwa sababu ya watoto. Unakuta huyu sasa bwana anaacha watoto wake wawili anaenda kulea watano. Ya mambo kama yale inafanyika. Inafanyika kwa nini? Kwa sababu watu wengi wanafikiria wako na bidii, wako na uwezo, wako na, yani wanaweza kusimamisha ile nyumba. Mwanamke usiposimama katika mwanya, uweze kusimamisha bwanako, uweze kuombea bwanako na uweze kutambua kweli kabisa. Haleluya. Bwana asifiwe. Acheni tuseme amen sisi wote. Tuko na midomo. Tumeumbwa na Mungu. Haleluya. Sema amen kubwa. Haleluya. Napenda hivyo tuneneane. Mimi siko hapa ati kesho ukuje uwe mshirika. Sikuwagi na haja na washirika. Kile nakuaga na haja nacho ni mtu asikie neno, ujiendee. Nitoke hapa niende Amerika nikahubiri. Nitoke hapa niende Uganda nikahubiri. Nitoke hapa, na wote hawawezi kuja kwa kanisa yetu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukiwa pale sema amen kubwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Hey! Hata nyinyi mko nje mnasikia. Bwana asifiwe. Bwana ni mwema, Bwana ni mwema. Nimesikia tuko pamoja. Haleluya. Kwa hivyo wakati wowote unafikiria unaweza linda mji wako, hii ni kitu ninatakaga watu waweze kujua, kwa sababu hata mimi nilikuwa katika udanganyifu. Nilikuwa nafikiria naweza linda my husband, nilikuwa naweza linda watoto wangu. Nikakuta watoto wakifikisha miaka 18, Uweze kumlinda. Unaenda kumuonyesha naweza kukulinda, anakuambia mama hauni understand. Baba hauni understand. Ya, kwa sababu hata yeye amefika katika umri wa kujitambua. Bwana asifiwe. Na wakati kama wa sasa nataka kukuambia mtu wa Mungu, wewe unafaa kupumzika. Ambia mwenzako hapo, pumzika. Mwera wega. Haleluya. Pumzika. Na ukiona mwenzako hapo haongei, ako na kinyongo, amekimbizwa na watoto, amekimbizwa na mume, na kama unajua hujakimbizwa sema amen kubwa. Haleluya. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Haleluya. Nataka kukuambia mwanamke pumzika, mwanaume pumzika. Haleluya. Na ukimpumzika umepatia Mungu nafasi. Kupumzika kwako ni kupatia Mungu nafasi. Kufanya kwako kazi ni kuondoa Mungu kwa kazi yako. Haleluya. Isipokuwa tu hatuna nafasi ya kusoma neno. Watu wa Mungu, nikimsomea hayo yote muweze kutambua, kuelewa ya kwamba uliletwa mahali pale upumzike. One example, wakati mitume walikuwa katika bahari, wakati bahari ilileta vita na ikaanza kupigana, mitume walifika, maji ikaanza kuingia katika ile mashua walikuwa nayo wakati huo. Haleluya. Mitume wakafikiria ni wakati wao wa kufanya kazi ya kutoa maji. Wakitoa ndoo 10 inaingia 30. Wakitoa 30 100. Walitazama na hebu jiulize, Yesu alikuwa amelala wapi? Na hiyo tu gataro inaitwaje? Hiyo tu mashua ndio ilikuwa Yesu amelala hapo ndani. Hebu weza uwe unawe, na hatunaambiwi ile mashua ilikuwa ya ghorofa. Ati Yesu alikuwa amelala kule juu na hao wako huku chini na maji imeingia. Haleluya. Yesu alikuwa wapi? Bwana asifiwe. Alikuwa tu ndani ya hiyo mashua. Lakini nao wakajitahidi kutoa maji. Unatoaga maji kwako ama hautoagi? Wapigana vita kwako ama haupigani? Si ya mikono. Haleluya, ya mawazo. Nataka kukuambia pumzika. Utapigana, upigane, upigane, upigane. Ukienda kupigana ya leo, kesho ingine inainuka, inajiongezea pale. Kesho ingine inajiongezea, hiyo ingine inajiongezea. Sasa unakuwa na depression, unakuwa na stress, madaktari wanashindwa na wewe, wanakuambia ni menopause inakusumbua. Haleluya. Na ninataka kukuambia ni wewe ulichukua mambo yote ukajiwekea, kwa sababu huo mstari wa 127 haujautambua. Asipojenga nyumba, mjengayo atenda kazi bure. Asipolinda mji, mlindaji. Wewe hauwezi, mwambie hauwezi. Haleluya. Mwambie wacha kuchukua fedha kuko kwa chama, sietagwo tu. Gubatos. Wewe wajichukia na hizo gubato. Wajichukia. Wengine hata wanahama mahali wanakaa kwa sababu ya magubatos. Haleluya. Wengine wanahama hata njia. Wengine marafiki wameondokea kwa sababu ulikuwa unataka kujenga na haujajua na haujatambua mjengaji amekaa akingojea utulie ndio ashushe kile unataka. Haleluya. Bwana asifiwe. Wakati nilitambua haya, nilikuwa nimepigana sana na watoto wangu. Nilikuwa nimepigana sana na mume wangu. Lakini wakati ule nilitambua, oh, ni wakati wa kupumzika. Wakati Yesu alisimama, aliwatazama na akatazama bahari. Yeye hakuchukua jukumu kubwa na hata hakutenda kitendo, sababu vitendo ndio tunakimbilia, lakini kitendo hakitakiwi kiweze kuonekana wakati wowote umeingia katika hali. Hali sio yako uweze kuirekebisha. Hali ni yako irekebishwa na yule unayeamini. Oh, haleluya. Yesu aliwatazama na akatazama bahari, akaambia bahari. Sababu ukiona ukiwa na shida, mtu wa Mungu, mlio nje mnasikia. Ukiona dakika moja tu uko na teso linakutesa, jua lile teso sio vile unaliona, jua vile teso sio vile unalifikiria. Teso lile ulio nao liko na mahali Toka. Haleluya. Ukipigana na hii unaona, utaiacha tu ikiwa pale imesimama. Bwana asifiwe. Kesho yake inafanya nini? Inainuka tena. Kesho hiyo ingine inainuka tena. Jua njia ya kupigana na kile na msingi, mzizi wa jambo hilo. Ni kama vile, ebu example. Wakati Yesu Kristo alipokuja ulimwenguni, alikuta watu wakiwa wamejaa dhambi. Na kusudi la Bwana kukuja ama kutumwa ulimwenguni, alitumwa ni kwa sababu ya dhambi zetu. Na wakati alipotumwa, alikuja akaangalia vile watu wanafanya ndio dhambi ziweze kuwaondokea. Bwana asifiwe. Wakati ule aliwatazama, aliwahurumia. Watu wanashindagwa, kwa nini Yesu alilia wakati wa Lazaro wakati alipokufa? Alikuta watu wakilia, yani wakiomboleza. Kwa nini alilia wakati aliangalia Maritha? Na sababu aliwatazama akaona ya kwamba kile kinafanya waweze kulia hakiwezi rekebisha. Bwana asifiwe. Haleluya. Yesu akaangalia. Na kwa sababu nimetumwa ulimwenguni. Nimetumwa ulimwenguni nikafanya nini? Nimetumwa ulimwenguni nikaweze kurekebisha hali yoyote ile iliyo baya katika ulimwengu. Bwana asifiwe. Na hali ile iliyo baya sio kulingana na vile ile hali ulivyokuwa unaiona ama walikuwa wanaiona. Kumbe Yesu alikuwa anajua msingi wa kuondoa hii hali, mimi ninahitajika niweze kuutambua vyema, ndio niung'oe kutoka kwa mzizi usikaweze kurudi tena. Haleluya. Yesu hakufanya kazi ya kukata matawi. Saa yote wakati tunaona mateso na shida katika maisha yetu, tunakata matawi. Tunakata hii huangasi, nini? Hii branches. Tunakata branches. Tunaondoa matawi. Tunaacha. Hata wakati mwingine unakuta mtu amekata hata stem. Anaacha nini? Kisiki. Na watu wengi wale wanasema mimi ni muombezi, muombezi Mungu anayemuogopa. Na kila wakati nikiomba ama niyote ndoto inatokea mara moja hata kabla sijaamuka. Haleluya. Hebu nikwambie pole. Pole, sababu zingine zinakuja kwa sababu kisiki kiko tu pale. Haleluya. Na mambo yale unaoyaota unajaribu kuyatatua unashindwa, ama kutaka kujua iko namna gani, nitaifanya namna gani ndio ya. Na upati ufunuo. Yesu akajua, oh, watu hawa wanateseka kwa sababu kuna kitu kiko na mzizi, na huu mzizi ni lazima niweze kuung'oa. Nitafanya nini niweze kuung'oa? Yesu Mungu akamwambia mwanae, nimekwambia kile kinaweza ondoa shida ile iko na mwanadamu ni wewe uende ulimwenguni ufe. Kifo chako ndio kinahitajika. Hebu tazama, Mungu akataka kumwambia, hebu tazama, wamejaribu kuleta wanakondoo, wamechinja wanakondoo, wametoa kafara, wamemwaga damu, wameambiwa na mapasta wale wanasoma, sijui wanasoma wapi, wanawaambia ni kwenu nyumbani kumezikwa uthikitwo ki ithitos irisis. Na wewe unamwambia pastor, twende ukafukue irisi. Haleluya. Irisi hiyo iko wapi? Hebu wasomee James, wajue ya kwamba irisi ilikuwako, yes, lakini ilifukuliwa kabla ya msingi wa ulimwengu kuwekwa, kabla ya wewe kuzaliwa. Ati Yesu ndiye aliondoa laana yote katika maisha yetu, na aliondoa wakati ule hatukuwa. Ukitaka tukusomee, tutakusomea hiyo ya nini, na tukusomee Revelation, ndio uweze kujua ya kwamba wewe laana yoyote ile unasema ulionayo haunayo. Ala, hiyo laana iko kwa mawazo yako, lakini mwenye kusimamisha bahari aliondoa hiyo bahari inaitwa curses. Hebu wasomee watu hawa. Kwa nini ninasema hivyo? Nasema hivi sababu ninajua hata wakati tunakuja kuleta tumeleta huyu kijana wetu kwa sababu huyu kijana ni wetu. Najua kuna mambo inaweza kuwa inasumbua nyumba za wengi kwa sababu sio yake. Yeye hata kuna mahali amefika akaona ni vizuri kushukuru. Bwana asifiwe. Ya, na ninataka kumwambia hata kama ameshukuru, huu ndio mwanzo, huu ndio mwanzo. Huu ndio mwamko mpya.
Chokosa. Na ukifika katika hiyo nafasi, sasa vile ulikuwa unapiga magoti ni mara 5. Sasa hebu soma, soma, soma my dear.
Nasoma Wagalatia 3
Galatians 3 Verse 13.
verse 13. Kristo alitukomboa katika laana ya Torati.
Kristo alitukomboa katika laana ya Torati.
Kristo alitukomboa katika laana ya Torati kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu.
Yeah. Kristo alitukomboa katika laana. Katika laana. Laana ile unasema watoto wako wako nayo. Laana ile unasema kwa familia kule umeolewa kuko nayo. Laana ile unasema kwenu kwa familia kuko nayo. Nataka kukuambia Kristo anasema niliondoa. Niliondoa. Na kwa sababu wewe umefundishwa saa hii ndio unafaa kupigana na mambo kama hayo. Sasa wewe saa yote unalilia Bwana, Bwana niondolee hii laana. Bwana niondolee, bariki mimi Bwana. Haleluya. Ni watu wangapi wanataka Mungu awabariki na wanaomba Mungu wakutane nayo ni kwa sababu ya baraka. Bwana asifiwe. Si ni kama sisi wote? Haleluya. Niguo kana tiguo? Tunahitaji baraka ama hatuhitaji? Hebu wasomee. Wasomee waweze kujua kama wako na baraka ama hawana. Wanakimbizana na kitu hakiwezi patikana. Wasomee katika kitabu ya Ephesians 1:3. Hebu watu wa Mungu, tunafaa kufundishwa kila kitu tuweze kukielewa.
Atukuzwe.
Ndio uandamane na Kristo, uache kutoa maji wakati ule amelala. Yesu alilala ndio nao walale. Haleluya. Alipumzika ndio nao wapumzike. Lakini walimuonyesha, yeah, nitafanya. Yesu pumzika. Wakati wowote Yesu Mungu amepumzika kwa ajili yako, ujue ya kwamba hakuna kitu kingine isipokuwa tu utaiba laana. Utaiba kwako kuna laana. Utaiba kwako kuna shida. Utaiba wewe unahitaji baraka, lakini kila kitu umepewa kimkononi mwako. Wasomee.
Waefeso 1 mstari wa 3.
Yeah.
Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo.
Waambie walibarikiwa siku gani?
Verse 4.
Yeah.
Kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu.
Bwana asifiwe. Ulibarikiwa hata kabla haujazaliwa. Wewe ulikuja kukamilisha kazi ile Bwana alikuwa amefanya. Uko na magari barabarani lakini hauna kwa sababu wagoja. Uko na manyumba ya magorofa lakini hauna sababu unangoja upewe pesa ujenge. Haleluya. Bwana asifiwe. Watoto wako wamebadilishwa lakini wagoja wakaja kubadilishwa. Ndio saa yote unaomba ukiambia Bwana, Bwana nakuomba haki. Nginya wĩrage mwathani haki. Haki Bwana, badilisha huyu mtoto wako. Alibadilishwa. Wachana na wa mtoto, shukuru na uambie Bwana, Bwana ni maandiko yako inaniambia kabla ya msingi wa ulimwengu uliumba huyu mtoto wangu kama vile wewe ulivyo. Haleluya. Lakini sasa tunafungua midomo, mtoto wangu lakini kama alitembelewa na pepo. Hiyo pepo haiko ndani ya mtoto, iko ndani ya wewe mzazi. Yeah. Hiyo pombe unasema mtoto wako anakunywa, hata kama anakunywa, wewe ndiye unaifanya kuwa pombe. Bwana asifiwe. Haleluya. Mwathani arogocwo. Na tũraiguana. Ondoa jambo lolote lile linakustaki katika maisha yako. Mdomo wako uko na nguvu na uko na mamlaka ya kulaani wala kubariki. Wakati wanena mambo mengine, wajilaania nyumba yako. Haleluya. Bwana anakuambia asipojenga nyumba, wakati unanena maneno kama yale, ni kujenga unajenga ama unabomoa? Yeah. Mimi nafikaga mahali tukiwa na watu nawaambiaga hata msiongee, kimieni. Bwana asifiwe. Nilikuwa kama wewe. Nilikuwa ninabeba mpaka mawe ya kupiga mtumishi yeyote yule atainiingia moyoni. Sababu watu wanataka tu kuhubiriwa kimwili mwili, kimwili mwili, mwili uweze kuwa na amani na furaha, lakini moyo hauguswi. Mungu anadili na heart. Mungu anatembea na mioyo. Na ukiona umeenda Sunday service na moyo wako haujaguswa, wewe unasema aki leo nimebarikiwa. Umebarikiwa wapi mwilini? Wacha nikuonyeshe. John 5 9 5 39. Jifundishe kubarikiwa undani, wachana na kubarikiwa huku kwa nywele, kwa mavazi na kwa kunona na kwa kuwa warembo na matembezi mazuri.
Walking style. Yeah. Yohana 5 mstari wake wa 39. Mwayachunguza maandiko.
Mwayachunguza maandiko
kwa sababu mnadhani kwamba,
kwa sababu we kijana mwena maiki ĩngĩkana no ĩno ĩmwe icio itirĩ na mahiga nĩ thũku gĩthiĩi na indo njega.
Mwayachunguza maandiko.
Mwayachunguza maandiko
kwa sababu mnadhani kwamba,
kwa sababu mnadhani kwamba
ninyi mna uzima wa milele ndani yake.
Ninyi mna uzima wa milele ndani yake.
Na hayo ndiyo yanayonishuhudia.
Na hayo ndiyo yananishuhudia. Watu wengi wanasema wako na neno ndani ya mioyo yao, lakini haishuhudii Christ. Yashuhudia urembo, yashuhudia yani umaskini, yashuhudia utajiri, yashuhudia watoto wazuri. University nilipeleka mtoto wangu mzuri, nalipa pesa hii. Hore karababo shalababo kaya. Haleluya. Nataka kukuambia mtu wa Mungu, yale yote unaofungua mdomo ukiyanena bure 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 bure, haina msaada ja wakati wowote ndani yenu. Namba 40 inasemaje?
Wala hamtaki kuja kwangu mpate kuwa na uzima.
Wala hamtaki kuja kwangu ndio muweze kuwa na uzima. Nani anasema? Christ. Wakati aliwatazama vile wanatoa maji katika bahari, aliwatazama akasikia huruma ndani ya mioyo yake, akashindwa. Hawa wanatoa maji nikiwa hapa, badala ya waniachie mzigo, nilijipeana kwao, niliwasamehe dhambi, niliwatoa katika laana, niliwafungua katika mateso, katika kifo nikawatoa. Kwani wananiona leo kama sina nguvu? Haleluya. Akawaambia, ya mumebarikiwa tu mwilini, lakini rohoni hamujabarikiwa. Mumenibeba tu kwa akili, lakini kwa moyo hamujanibeba. Mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani mnao uzima wa milele, na maandiko yale mnaoyachunguza ni yale yanena juu yangu. Bwana asifiwe. Ati kwa nini hamnikaribii ndio muweze kufanya nini? Kukaribia, nataka kusema si kwenda church. Kukaribia sio kwenda kanisani. Kukaribia sio kutoa tithe. Kukaribia sio kutoa pesa nyingi na kuleta ile kitu inaitwa seed. Seed kama hamjui ni nini? Seed ni Christ. Nani huyo anakuja Christ anamuweka katika chondo ya sadaka? Christ ndiye seed. Seed of woman. Bwana asifiwe. Mbegu ya mwanamke ni Christ. Lakini sisi twafikiria tuna uwezo wa kumkuja Yesu. Tumemweka Yesu level ya kwamba ni kakitu. Bwana asifiwe. Tumetoshanisha Yesu na kile tunachokitoa. Please watu wa Mungu, nataka kumwambia mnafaa kusimama katika mwanya ni kwa ajili ya maisha yenu. Na nimekuambia kwenda kanisani na kuomba na kufunga hakuna mahali inaguza Mungu. Sasa hapo ninajua mmesema nimeanguka. Leo acha nianguke, nitainuka nikifika kwangu. Lakini nakwambia kitu chochote kile unalinganisha na kazi ya Kristo, yote inaleta laana katika maisha yako. Weka Yesu katika nafasi yake na upatie kibali chake aweze kutenda kazi yake. Haleluya. Nawe ukifuata nyayo zake, kilio kwako kinakwisha. Bwana asifiwe. Usalama kwako unaingia. Mwathani agocwo. Nakwambia hivyo kwa sababu nilikuwa hivyo. Sasa amani, wakati nilipotambua amani iliingia kama kitu kingine. Amani, John 14:27. Watu hao wanahitaji amani. Sababu hata kama nyinyi ni warembo vile mlivyo warembo, ninamuona kuna mateso. Kuna amani haijafika ndani ya mioyo ya wengi.
Yohana 14 mstari wake ni 27. Amani nawaachieni, Amani yangu nawapa, niwapavyo mimi, sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na uoga.
Bwana asifiwe. Amani nimemwachia. Haleluya. Kama unasikia neno mwambie, anasema amani nimemwachia.
Amani nimemwachia.
Umeachiwa amani.
Tumeachiwa amani.
Bwana asifiwe. Na amani ile umeachiwa sio ya fedha. Amani ile umeachiwa sio ya bwana mwema. Amani ile umeachiwa sio watoto wazuri. Amani umeachiwa sio ya kuwa na pesa kwa bank. Haleluya. Na sio ya biashara mzuri, na sio ya kuzaa bila uchungu. Haleluya. Amani ile umeachiwa, neno linasema ya kwamba amani nimemwachia, amani yangu nimewapa, msifadhaike mioyoni mwenu wala muwe na shaka. Na shaka hiyo ninaona mioyoni mwenu imetoka wapi? Hiyo shaka imetoka wapi? Hiyo teso imetoka wapi? Bwana asifiwe. Amini Bwana na uamini neno la Bwana, nalo neno la Bwana litakufungua. Bwana asifiwe. Neno la Bwana litakuweka mahali pako. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Kiugo kĩa Ngai nĩ gĩgũkũiga handũ hakĩo, no tiwe wagĩrĩire kũiga kiugo kĩa Ngai handũ haku. Watu wanabeba mizigo wanapelekea Bwana mzigo, ukifikiria hivyo ndivyo Mungu anataka. Hapana, Mungu hataki upeleke mzigo. Alikwambia mzigo niachie, nira yangu ni nyororo na ni laini. Haleluya. Ingia katika patakatifu kwa amani, sio kubeba mizigo uingie kwa patakatifu. Uthia ũinamĩrĩire ũguo ta mũndũ wĩna mĩaka 90 nĩ ũndũ wa ũrĩa ũkuĩte maũndũ. Umebeba mambo mengi. Nataka kukuambia mtu wa Mungu, umefunguliwa tayari, umeshafunguliwa kabla ya msingi wa ulimwengu kuwekwa. Alikuita akakuchagua. Hebu waambie kama wameitwa. Hawa wamechaguliwa, hawa wametumwa wakafanye kazi ya Mungu, lakini wanataka tu kufanya kazi zao. Napenda yule mwanamke anajielewa, napenda yule mwanaume anajitambua, yule mtoto kijana ama msichana anajitambua ya kwamba mimi niliitwa na nikachaguliwa na nikafanywa. Hebu waambie kama wamechaguliwa na wakafanywa.
Waefeso 1 mstari wa 4. Kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo.
Bwana asifiwe. Yeah. Neno linasema ya kwamba tumechaguliwa, tumeitwa, tumefanywa watu wasio na hatia. Bwana asifiwe. Ametusafisha. Sisi tumefanyika kuwa watoto wake. Yani tumefanywa kuwa chombo. Bwana asifiwe. Lakini tumefanyika kuwa chombo cha kutawalia ulimwengu, kufanyia ulimwengu kazi, kufanyia familia zetu kazi. Hapana, tumefanywa kuwa watakatifu, watu wasio na mawaa, ni kwa ajili ya kazi ya Mungu. Mwanamke umeitwa, mwanaume umeitwa, umechaguliwa, umefanywa kuwa chombo. Ni wakati wako wa kusimama katika mwanya ndio uweze kutambua na kugundua vile Mungu, upendo wa Mungu ulio ndani yako ni upendo wa namna gani. Bwana asifiwe. Nashukuru Bwana sana ni kwa sababu tumebarikiwa. Nashukuru Bwana sana kwa sababu neema ya Bwana i pamoja nasi na imekuwa pamoja nasi, na kutambua ya kwamba mimi ni chombo kimeitwa vile Mungu alivyokuwa anavyotaka. Haleluya. Bwana asifiwe. Tukimaliza nataka tuombe. Soko zimekuwa nyingi, lakini soko ile mzuri sana na ile itakuwa sawa ni soko ya kukusanya katika ufalme wa Bwana. Yote yale tuliyo nayo tutaiacha. Bwana asifiwe. Wacheni tuweze kushukuru Bwana. Ninaomba 1 Peter 3:7. Haleluya. Nataka usomee Sawa.
First Peter chapter 3 and verses 7. Kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili, kwa kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu, na kama warithi pamoja wa neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe.
Haleluya. Kuna kitu kiko pale mwisho na waume wengi hawajui. Kuna kitu kiko hapo mwisho na watu wengi hawakijui hata wake. Na kama wanawake tunaweza kukitambua, tunaweza tafuta amani hata wakati ule hakuna amani. Ndio tufanye wale tunakaa pamoja nao, tunaita mabwana zetu, waweze baraka ziweze kuwa zinawafuata. Bwana asifiwe. Naye mume kuna kitu hajatambua ya kwamba wakati ako nje ya moyo wa bibi yake, maombi yake wakati wowote anapoomba hakuna mahali inaenda. Sio mimi nilisema, ni Mungu aliongoza mtumishi wake aweze kuandika. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hiyo ni yako. Chunga moyo. Mimi sikwambii uchunge urembo. Na mimi nakwambia jambo la kwanza, urembo hauna haja kwa sababu tunarebeka tukiwa na vidonda. Tunarebeka tukiwa na vidonda. Kwanza linda moyo wake, na wakati wowote atapiga magoti ya kuombea, hali zitakuwa ja salama. Na wewe wakati wowote utakuwa na amani. Bwana asifiwe. Na pasipo hata kumnunulia nguo na pasipo kumpa chakula, huu urembo unamuona nao utadumu. Hata muweze kuwa hauna fedha, huu urembo utakuwa una shine. Kwa sababu kile kina haja ni heart. Na wewe ndio utailinda, ndio aweze kudumisha chochote unachokihitaji kija katika nafasi yako. Wakati nilipogundua hivyo, nilielewa, oh, nimekosa hii na nikakosa kile, sababu mimi na my husband sikai kulingana na vile mimi nikajua ni mimi nitatafuta hiyo amani. Kama yeye haleti amani, nikataka kuivuta na kuileta karibu. Ndio wakati wowote moyo wake uwe na amani na yeye bibi age na amani, wakiomba wote wawili maombi yao. Rĩu andũ angĩ mendaga irathimo na mendaga matonge na mendaga magĩe na maũndũ mothe, handũ ha ũguo magatigana. Nĩkĩ? Tondũ andũ nĩ magire kũmenya kiugo. Haleluya. Nĩ waigua? Shika. Mimi sitakuongeleshea hiyo lugha unataka niongee. Ni ũraigua? Unapotea kidogo. Mimi nataka kumuombea. Ni kwa sababu ndio nilifanya niweze kukuja. Bwana mtakatifu na Mungu wa utukufu wote, na kuinua na kutukuza ni kwa sababu wewe ndio ulishikanisha huyu mwanaume na huyu mwanamke. Na wakati ulipowashikanisha, kila mmoja akawa msaidizi wa mwingine. Na Bwana mahali pale wakaweza kuwa mwili mmoja. Asante ni kwa sababu siku ya leo wako na uzao walio nao ni kwa sababu ya upendo na mapenzi yale iliyoingia ndani ya maisha yao. Pokea sifa Bwana. Asante ni kwa sababu kutoka leo mtakatifu kuna neno nimewaambia, na lile neno ninaomba liweze kuendelea na kutenda kazi ndani yao. Na ndio Bwana Jehova Jireh, hata magonjwa ikikuja, wakishikana mikono wote wawili waombe, maombi yao Bwana Jehova Jireh linasikika na linatimia. Bwana Jehova Jireh, ni kwa sababu wametimiza haja yako Bwana. Pokea sifa Bwana, nikiwaombea kufunguliwa milango katika maisha yao Bwana. Ninajua ulimwengu tulio ndani yake tuna mambo mengi sana tunayoyahitaji. Na Bwana ukisema ya kwamba ndio maombi yao iweze kueleweka, kusikika mfalme, ni mpaka mambo yale yaliyo ulimwenguni na vitu vya ulimwengu, utajiri wa ulimwengu na yale mengine yote ulitupa ya rohoni ikiongezeka Bwana, hii ndoa inakuwa Bwana Jehova Jireh na amani, furaha na utukufu wako Bwana unaonekana hata wakiwa kwa ubali. Nimewaombea sasa hivi Bwana, amani yako Bwana iweze kuwafunganisha pamoja na watoto wao. Nimewaombea Bwana siku ya leo, utajiri wa ulimwengu Bwana Jehova Jireh mahali popote umefichwa. Sasa Bwana nimeomba mfalme wa ajabu uweze kuonekana, kupatikana katika Yao. Nimewabariki mikononi mwao, nimebariki akili zao, wafikirie vyema Bwana Jehova Jireh. Nimekataa magonjwa ndani ya miili yao katika jina lako Yesu Kristo. Nimewafungua na yote yale Bwana Jehova Jireh imewafunga, mfalme wa ajabu, wasiweze kuenea ama waweze Bwana kupanuka. Nimesema sasa upanuko katika maisha yao. Ndamahoera riu kwarama kugia na indo gutonga Mwathani, ngari irathiĩ bara cikorwo nao mena gĩcunjĩ, manyumba inajengwa nao wapokee na nafasi yao. Bwana wetu mfalme wa ajabu, ni magonjwa yote yanayolia ndani yao sasa hivi Bwana, kama vile uishivyo milele, hayo magonjwa ninaweka chini ya miguu yao. Ninasema sasa kufunguliwa, ninasema uponyaji, ninasema Bwana Jehova Jireh mtakatifu, amani na umoja pamoja wote Bwana mfalme, na hali yoyote inukao katika maisha yao Bwana inakuja kama laana, na wakafikiria kuna laana. Hakuna laana. Laana uliimaliza katika jina lako Bwana, mambo yote ilifanyika kisawasawa. Ninawanenea Bwana Jehova Jireh, hali zao Bwana Jehova Jireh kutoka sasa siko sawa. Asante ni kwa sababu ya kitendo wamekitendea wazazi wao, kwa kukumbuka Bwana Jehova Jireh mahali ule uliwatoa. Bibi Bwana akakumbuka vile alizaliwa bibi yake, na bibi naye akakumbuka vile Bwana Jehova Jireh mwanaweza kurudi na kushukuru ni kwa sababu ya mambo makubwa, na bibi akakumbuka mzazi yule aliye Bwana mzalia mume. Sasa Bwana Jehova Jireh, hizi baraka ziende nao mpaka kwao manyumbani, na ninawaombea safe journey wakati wanapoondoka mahali hapa, wakati wanapoenda siku gani ile wataenda. Ninawaombea Bwana safari njema, na ninawaombea Bwana kufichwa, ninawaombea Bwana Jehova Jireh mfalme, wakaweze Bwana kuendelea na kupanuka, na chochote kimepatikana kwao na wakaleta hapa Jehova Jireh kiweze kurudi maradufu, ni kwa sababu ya utukufu wako. Hawa watu Bwana waweze kuimba wimbo mpya wakati wowote waishipo katika ulimwengu huu, katika jina lako ninawaombea watu hawa Bwana Jehova Jireh, ni kwa sababu ya utukufu wako na amani yako. Ninajua watu wengi Bwana Jehova Jireh mioyoni mwao hawana amani. Wengi ni kilio kwa sababu ya watoto ndio wanatesa watu sana. Na Bwana Jehova Jireh, wengine hawana waume, waliachana, na sio ati waliachana ni kwa sababu ya jambo kubwa. Waliachana ni kwa sababu tu ya jambo kidogo, lakini hawakuelewa, walikuja kuelewa nyuma. Na wale hawajaelewa watatambua. Ninawaombea Bwana Jehova Jireh amani. Amani mfalme wa ajabu kwa yule anakaa akiwa peke yake na kwa yule wanakaa pamoja. Ninawaombea amani wote. Ni kwa sababu neno lako halijasema ni kwa bibi na bwana ama ni kwa single mother ama ni kwa nani. Neno lako linasema yeyote yule atakayeamini atapokea hiyo amani, na atapokea huo ulinzi, na atapokea huo uponyaji, na atapokea hiyo nguvu. Ninawaombea Bwana nguvu zako ziweze kuwa pamoja nao, kwa damana pamoja nao, wainuliwe Bwana Jehova Jireh mashishani mwao, hata nyumbani mwao Bwana, chochote kile kimewasonga Bwana wetu na Mungu wetu mfalme waweze kuwa na kiweze kuondoka. Ninawaombea madeni, sababu ninasikia roho mkubwa sana wa madeni, madeni yaliyo miongoni mwao, iweze Bwana Jehova Jireh uweze kuwapa uwezo na nguvu ya kuyalipa, ni kwa sababu ya utukufu wako Bwana. Libazete lidaikontalibariti, ni kwa sababu ni wewe Bwana utendaye hayo yote Bwana, kwa utukufu na kwa hekima yako. Tukienda Bwana Jehova Jireh mfalme, ni kwa sababu hakuna nafasi ingine yangu mtakatifu. Nimeomba Bwana, tukiachana siku ingine mfalme, tukipatana, wacha tuwe tunaimba wimbo mpya, na ninaamini na ninaelewa yote yatawezekana kwa yeyote yule ataamini, na yule Bwana ameamini ati mambo yote imefanyika katika maisha yetu, na ni katika jina lako Yesu Kristo tumeomba sisi wote na tumeamini.
Kila mtu ambaye ako kikao hiki, manake bila nyinyi hakika hatungekuwa na kikao kizuri kama hiki. Kwa saa hizi sitaki kumchokeja na maneno mingi, ila tu kumwambia ni asante, asante juu ya kuja hii kikao na kufaanisha hii ũthoni. Kwa hivyo kwa saa hizi tutamalizia na kwamba kuna chakula kimebaki. Tafadhali wale mtu ambaye anataka kuongezewa chakula, chakula iko, nyama ziko, soda iko, lakini kabla watu hawajapewa, nataka wale watu walikuwa ndani, wamama walikuwa, wale walikuwa ndani, tafadhalini msimame muge ngemi ithano. Ngemi ithano cia kaĩ, mũrũgame muge ngemi ithano nĩguo tũhinge gĩikaro gĩkĩ. Twende kũhingũra gĩikaro gĩkĩ, tũthiĩ section ĩyo ĩngĩ. Wale wamama walikuwa ndani, tafadhalini.
Wamama wale wote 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 msimame. Mseme kama mitano tumalize hii kikao. Anti wa nani wako wapi? Wa Sandra. Haya, shika wewe ndio ulikuwa ndani. Ongoza hii kikao. Uweke mimi kwa wazi mamenye nginya kũrĩkire wega.
Wendo mwega wĩ mũno ĩ. Ati nini? Ati what? Kufungua kikao rasmi? Ati nini? Ona auga rũbaru rwao. Ati nini? Yes. Na hakuna kupita hapa katikati. Yeah. Hata ingine iko next ni yao. Woo! Rũbaru rwao. Yes. Thiri ya wendo. Tuge atia?
Wendo nĩ ũrugarĩ ũingĩraga ngoro, mũndũ akariũa mwĩrĩ wothe nĩ kũimajini.
Ati nini?
Wendo nĩ ũrugarĩ ũingĩraga ngoro, mũndũ akariũa mwĩrĩ wothe nĩ kũimajini.
Sawa, tũrona. Yes. Ate na Woo!
Kĩrĩaga mbĩa kĩiyũ kĩrĩaga ngũkũ, nyote ĩrĩa ndĩ nayo ya wendo noyo ngĩnyotora.
Watu wache kuharibia.
Sauti ya kĩreru, sauti ya njohero, wahutia njereke mũnyendi nĩ ũkũimajini.
Oya, oya, wenye wanapita hapa katikati, tafadhali tunachukua video. Yes. Ngoro ĩrĩaga kĩrĩa ĩrenda.
We nĩwe nyonaga thakame gateng'era, ngarĩo nĩ wendo ta njohi ngakũimajini. We nĩwe nyonaga thakame gateng'era, ngarĩo nĩ wendo ta njohi ngakũimajini.
Kikao lazima tumefungua.
Nyawĩrĩaga mbĩa ũkĩrĩaga ngũkũ, nyote ĩrĩa ndĩ nayo ya wendo noyo ngĩnyotora.
Yes, kila mtu anaweza dance na mtu wake. Yes. Ama mwenye unajisikia na yeye.
Sauti ya kĩreru, sauti ya njohero, wahutia njereke mũnyendi nĩ ũkũimajini.
Ama vipi? Boni Barigi? Mwenye anataka kudansi na mwenye anataka kikao rasmi.
Kama sinamaliza kurasa kukusifia, matusi naiona BASATA waki.
Pata mia filmia mjusi ukuta wa parasta na uparamia. Na kama penzi ni chupa la bia, ni pesa na mlevi, niumbe yumbe njia kwa maana we mlezi. Nilifeli sekondari kwenda chuo, ila kufeli penzi lako sina hilo chaguo. Yeremia mstari nifunue ufunuo, nikupambe kwa matari mwilini wenguo, na kama penzi ni chupa la bia, nipe sana mlevi, niumbe yumbe njia kwa maana we mlezi na unanijulia hawawezi pakukulipia dia pawa pawa naishiwa pawa penzi lako mizani mzito naishiwa.
Hello, zungusha, cheza paka chini basi zungusha. Hello, mama, cheza paka chini basi inama. Hello, zungusha, cheza paka chini basi.
Fire, baby.
Kanungo, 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 eteko, kanungo, eteko, ogure eteko, kanungo eti. Ani wala la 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 la, mama eh. Ani wala la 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 na ne toma.
Ndĩroka ngĩkuoyaga tũthiĩ sherehe, tũthiĩ tũgakene maica no maya aĩ.
Kwĩhumba gakuo karĩa kamang'ere, kwĩhumba gakuo karĩa kamang'ere, nĩ ta ici humbĩre, nĩ ta ici humbũrie, tũthiĩ tũgakene, maica no maya aĩ.
Ndagũcagũrire gatagatĩ kaingĩ, mũgũnda wa ngoro yakwa ngĩkũhe, gĩthũri-inĩ gĩakwa ũkenagĩre ho, gĩthũri-inĩ gĩakwa ũkenagĩre ho aĩ. Maina wa Tumburos, maica no maya, kaba gũkena.
Ũyũ nĩ mũthenya wa gwĩkenera, ũyũ nĩ mũthenya wa gwĩkenera, gũtinda gĩthũri-inĩ gĩaku no kũrĩa nakuo maica no maya.
Ũyũ mũtũrĩre ndũrenda mapuresha, ũyũ mũtũrĩre ndũrenda mapuresha, ũrenda mũbango na kũgũthwo free, ũrenda mũbango na kũgũthwo free, wawĩike free wonie ngoro gũkena, wawĩike free wonie ngoro gũkena, ngoro yakena ũiyũrie tũmarinda, ngoro yakena ũiyũrie tũmarinda. Nĩkĩo kana ndĩroiga wonie ngoro gũkena, ngoro ciakena tũiyũrie tũmarinda, ngoro ciakena tũiyũrie tũmarinda.
Onaga injinia ũrĩa wa Scania anga 2 3.
Njĩrĩgĩte gũthiĩ hoteli ndĩ mũrwaru, na ndiarĩ na mbeca ngĩhũthĩra ngiri. Ngĩthiĩ na ngĩrĩa na ngĩhũna, ndarĩkia kuona ngĩiyũria tũmarinda, ndaiyũria tũmarinda andũ othe magĩkena, andũ othe makena niĩ ngĩrĩrwo biũ. Hũthĩra gakiri ũkonia ngoro gũkena, hũthĩra gakiri ũkonia ngoro gũkena. Nĩmaguo kĩũinũke konie ngoro gũkena, ngoro ciakena tũiyũrie tũmarinda, ngoro ciakena tũiyũrie tũmarinda.